Karma inavyoweza kuleta changamoto katika ndoa endapo kama ulishawahi kuwaumiza watu uliotoka nao kimahusiano hapo awali kabla ya kuingia katika ndoa. Ni muhimu sana kufahamu kwamba Mungu baada ya kuumba dunia alimaliza kila kitu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo huwa yanatokea kwa sababu ya wewe ulishawahi kuwaumiza watu wengine au ulishawahi kuwaumiza watu katika mahusiano yako. Mfano, kuna wanawake ambao wanaweza wakawa wanapendwa na mafukara, lakini wanatumia ile nafasi kuweza kuwatesa wale watu, au kuna wanaume ambao wanawaahidi wanawake kwamba watawaoa, hali ambayo inawafanya wanaoa wanawake wengine, hali ambayo inaweza ikafanya karma ile ambayo, yani mateso ambayo alimfanya yule mwanamke au yule mwanaume yakajirudia katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba karma huwa haimwachi mtu salama, haijalishi utamaliza miaka mingapi, lakini yale machozi au ule muda ambao ulimuumiza mwenza wako uliokuwa naye katika kipindi cha mahusiano huwa haipotei bure. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba karma ipo, na endapo kama upo katika mahusiano kwa sasa, jitahidi sana usimwahidi mtu uongo, na pia jitahidi sana usimuumize mtu, kwa sababu karma ipo. Na ni muhimu sana kujua kwamba kuna changamoto tano ambazo zinaweza zikatokea katika ndoa ambazo zinasababishwa na mambo ambayo ulishakuyafanya hapo awali katika ndoa. Changamoto ya kwanza ni magonjwa yasiyotibika, aidha kwako, kwa mwenza wako ama kwa watoto wako. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya karma ambayo huwa inatokea kwenye ndoa. Kwa mfano, unaweza kukuta mtu ana hela sana, lakini huko nyuma alishakuwaumiza wanawake, lakini baada ya kuingia katika ndoa na mwanamke ambaye wamekutana juujuu akamuoa, wanaweza kuwa wana pesa nzuri, lakini wakazaa watoto, watoto wana magonjwa ambayo hayatibiki, au mke wake ana magonjwa ambayo hayatibiki, au yeye mwenyewe ana magonjwa ambayo hayatibiki kwa sababu ya yale maumivu ya mtu ambaye alishakumtesa huko katika mahusiano. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni mojawapo ya karma ambayo huwa haimwachi mtu salama. Na pia karma nyingine ni kwamba kuonekana ni mikosi au kuonekana ni mkosi katika ndoa. Hii pia ni mojawapo ya karma ambayo huwa inatokea kama ulishakuwaumiza watu wengine katika mahusiano. Wewe unakuta baada ya kuingia katika ndoa unaonekana kwamba wewe ni mkosi, hamna furaha katika familia. Kwa hiyo ni mojawapo ya karma ambayo inaweza katokea, haijalishi kwa mwanaume, haijalishi kwa mwanamke. Na pia karma nyingine, wazazi wa mwanaume au wa mwanamke kukuchukia pasipokuwa na sababu. Hii pia ni mojawapo ya karma ambayo wanatokea katika ndoa endapo kama ulishakuwaumiza watu wengine katika mahusiano yako. Na pia karma nyingine ni kutopiga hatua za kiuchumi. Yaani unaweza kuingia katika ndoa na mtu ana pesa, lakini baada ya kuingia katika ndoa na huyo mtu uchumi unashuka au haupigi hatua kabisa swala la uchumi, nazungumzia swala la pesa. Hii pia ni mojawapo ya karma ambayo huwa inatokea katika ndoa kama ulishawahi kuwaumiza watu wengine. Na pia karma nyingine ni marumbano au migogoro isiyokoma katika ndoa. Hii pia ni mojawapo ya karma ambayo huwa inatokea kama ulishawahi kuwaumiza watu wengine katika mahusiano au katika ndoa. Kwa hizo ndizo karma tano ambazo unaweza kuzipata kama ulishawahi kuwaumiza watu wengine katika mahusiano au katika ndoa. Na ni muhimu sana kutambua kwamba karma ipo. Kwa hiyo hakikisha unaishi katika maisha sahihi, usiwaumize watu wengine, hali ambayo inaweza kapelekea ukaepuka kupata hiyo karma. Lakini kama utaishi kwa kujifanya we ni keki, lazima uweze kukutana hii karma katika ndoa yako. Na nikushauri kama unahitaji ushauri au video au mafuta ya kilainishi, hakikisha unaicheki WhatsApp kuna namba 0713728736. Kama upo nje Tanzania, anza na jumlisha 255 713 7287 36. Naitwa Isaac Kanyankole.